Manhaji yetu sisi na njia yetu tunayoilingania inatuambia kwamba tuihifadhi amani, na moja katika njia ya kuhifadhi amani ni kukataa mazungumzo yoyote na maneno yoyote na ushawishi wowote unaotaka kitu kingine mbadala wa amani, kwamba wajua sisi twaonewa, sisi hatupewi haki, kwa hiyo hakuna haja ya amani. Una haja ya nini? Ana haja ya kudai haki. Uislamu wakwambia hapana, tulia, haki yako watakiwa uidai na amani iendelee kuwepo. Na kama hiyo haki utaidai itapelekea kuiondosha amani, achana na haki hiyo. Uislamu unaamrisha watu kusimama juu ya haki na uadilifu kwa raia na viongozi, wawe wanatenda haki, kila mmoja aisimamie haki na asimamie uadilifu. Na endapo mtu atakiuka akawa hakutenda haki, atawajibishwa kwa namna yake. Sasa miongoni mwa mihimili mikuu ya kuihifadhi haki ni kuwa na usikivu na utiifu kwa wenye mamlaka. Watu wengi wanaona kwamba labda kama maneno haya ni yanafaa yazungumzwe na wanasiasa na wanaharakati. La, wanaharakati na wanasiasa hawawezi kuyazungumza maneno haya kwa sababu hawajapata muongozo kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muongozo wao wanauchukua kutoka nchi za magharibi uliovishwa vazi la demokrasia, demokrasia ambayo haimpi haki na heshima mtawala. Haki na heshima inarudishwa kwa raia. Mtawala hana nguvu, amewekwa pale kama kikaragosi, amewekwa pale kama roboti tu, asimamie maslahi ya watu tu, na watu ndio wana haki ya kumhukumu na kumpeleka wanavyotaka wao. Wengi hawataki, kwa hatukutaki. Kiislamu haiko hivyo. Uislamu unampa mamlaka mwenye mamlaka na unampa haki ya kusimamia kwa mamlaka alionayo haki, ikiwemo amani ya watu na kuwafanyia uadilifu. Asimamie uadilifu, lakini pia asimamie amani iliyoko kwa watu kwa kuwahukumu watu kwa uadilifu, na raia wao wawe wasikivu na wawe watiifu.